Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka tunataraji kupata aliyokuwa makubwa na faida kemkem biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo kawaida na ada, tupeleke kwanza salam na kisha tukajue je, amekuja na kitu gani na hichi kitu gani kitakuwa na tija gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali sayyidi?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika mji wa Mombasa nchini Kenya, majambo yanaendelea biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa tayari tupo na Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ambaye katika ardhi hii ya Mombasa, na ikiwa ni katika mwendelezo wa ufanyaji wa majambo makubwa makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeingia katika ardhi ya Mombasa na hasa ikifanyika dua ya Fathil Arzaq, dua kwa ajili ya kufungua riziki, na tumeona mrejesho umekuwa ni mzuri na ni kwa wingi sana, watu wakipongeza na wakisema mambo yao yakienda vizuri.
Yalla. Tayib. Naam. Sahih. Naam.
Lakini watu wabaya wamekuwa hawachoki, na hasa tu wanapoanza kuona mafanikio ya watu yakipatikana.
Sahih.
Je, sasa unaandaa dua gani? Ni dua gani ambayo ina uwezo wa kufanywa ili kuzuia hawa maadui wasiweze kuharibu zile neema walizozipata watu hawa? Na je, na kama dua hii ipo, imeandaliwa kwa utaratibu gani na lini inaweza kufanyika ili na wao baada ya kupata neema hizi zisiweze tena kupatikana vikwazo baada ya kuwa wamefanikiwa?
Sahihi. Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, hakika kabisa ni kweli tumefanya dua fathi al-arzaqi, yani dua ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala afungue milango ya riziki.
Naam. Naam.
Na alhamdulillah kwa walio wengi ambao tulishiriki nao katika dua hii, alhamdulillah wameleta mrejesho ambao ulikuwa mzuri kabisa. Kwa maana wengi wanasema wanaona nuru katika yale mafanikio yao, nasi tunasema la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim.
Naam. Alhamdulillah. Hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Naam.
Lakini walipatikana baadhi ya watu wakatushauri wakasema, katika ardhi hii ya Mombasa kuna mchezo wa namna hii. Kwa maana mara kadhaa imekuwa mtu akiwa anafanyiwa tibu, kwa maana anafanyiwa matibabu katika matatizo yake au maradhi aliyokuwa nayo.
Naam.
Kuna watu wabaya ambao wao kazi yao ni kutengeneza mambo mabaya kwa watu, kuhakikisha hawafanikiwi katika malengo yao, kuhakikisha hawaponi katika maradhi yao, kuhakikisha hawafaulu katika kila wanachokifanya katika majambo yao.
Naam. Naam. Naam.
Sasa wakiwaona watu wanaanza kufanikiwa, wao hurejesha tena yale mabaya ili kuwarudisha tena nyuma katika hali za aina kadha.
Allahu akbar.
Kwa hiyo wakawa wameshauri kama kuna dua ya kuweza kufanya iwe ni hisni, kwa maana kinga ilikuwa bora, lakini iwe ni difaa, kadhalika iwe inashambulia wale wabaya wanapofanya ubaya wao, basi wakashauri kama ipo basi tuweze kuifanya biidhnillah.
Naam.
Nasi tukapokea ushauri wao na tukasema hakuna shaka katika hilo, tunaiandaa hii dua, lakini itakuwa na watu 40 tu, kwa maana 20 watakuwa wanamume na 20 watakuwa wanawake.
Naam. Naam. Wana.
Na alhamdulillah mpaka sasa hivi tunavyoongea, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, orodha ya watu 40 imebakia ndogo sana kukamilika katika watu hawa 40.
Naam. Naam.
Wapo watu ambao wao wameungana nasi na familia zao nzima, yani mtu hakutaka kuacha wanaye, yani kaingia katika utaratibu wa watu hawa 40, yeye pamoja na watoto wake.
Allahu akbar. Naam.
Na hii ndio mapenzi ya dhati biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Naam, na tukaa tumeipanga al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, dua hii itafanyika ni siku ya Jumapili hii ya mbele yetu hii.
Naam. Naam.
Itafanyika majira ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 hapa asubuhi, tutakuwa tayari tumemaliza utaratibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa tayari tumeona kwamba ni ufafanuzi tu kwa uchache kwamba dua ipo na imeshaandaliwa, na kwa bahati nzuri watu tayari wamekwisha pewa utaratibu wa namna gani ya kuweza kuungana katika dua hii pamoja nasi. Sasa na wewe Ni muda wako wa kuchukua hatua nawe kuwa miongoni mwa watu waliobakia wachache katika hao watu 20 kwa wanamume, 20 kwa wanawake. Lakini pia shekhe, dua hii nimewahi kuona maeneo mengi tumekuwa tukiifanya na tija yake imekuwa ni kubwa sana.
Naam. Sahih. Naam. Sahih.
Je, watu wa ardhi hii ya Mombasa na wao yani kuna mambo ambayo mazito yaliwahi kujiri.
Sahih.
Ningependa japo tujue machache miongoni mwa yale ambayo yaliyojiri katika ardhi zingine.
Subhanallah. Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, ni kweli katika dua hii huwa ina matokeo mazito sana, na hasa kwa watu wabaya.
Naam. Naam.
Mathalan, tumewahi kuifanya mwaka 2000 pale Kinondoni shamba, ambapo kuna mtu alikuwa anaumwa sana.
Naam.
Wakati huyo mtu alikuwa anaumwa sana, mara maradhi haya mara yanaonekana katika vyombo vya kidaktari, mara hayaonekani maradhi katika vyombo vya kidaktari.
Naam.
Amesumbuka sana katika hospitali nyingi sana.
Naam.
Ikafikia wakati sasa kuna baadhi ya watu wakamwambia twende kwa Sheikh Yusuf Diwani na timu yake, huenda Mwenyezi Mungu akajalia ponyo.
Naam.
Basi ule mgonjwa akawa ameletwa pale kwetu, tukamfanyia dua, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia kabuli na ijaba.
Naam.
Mgonjwa yule akaanza kurikava taratibu taratibu. Wakati akiwa katika hali ya namna hiyo, kumbe tayari ameshatengenezewa mifumo ya kwamba mahala popote anapokwenda wale wabaya, kwa kuwa wamemfanyia katika taratibu za kichawi, wanamuona na wanafanya matendo yao katika hali za aina kadha. Basi alipotoka pale kurejea pale nyumbani kwake, hali ikarudia tena vile vile namna ilivyokuwa.
Allahu Akbar.
Basi familia ikatuambia na sisi tukaenda pale kwake. Baada ya kufika pale kwake, tukamwambia sasa tiba inatakiwa zifanyike hapa hapa nyumbani kwake biidhnillah. Tukafanya pale tiba, nuru ikaanza kuonekana. Tukawaambia sasa, jamani, cha msingi tufanye dua adhim ambayo ni hisni, ni kinga pamoja na difaa, kwa maana iwe na kinga pamoja na kushambulia katika hali za aina kadha.
Naam.
Tulifanya hilo ambao ndo hii tunaikusudia kuifanya hapa siku ya Jumapili katika ardhi hii ya Mombasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Baada ya kufanya, kulikuwa na mbibi fulani katika nyumba ya pili. Yule bibi, miongoni mwa mambo ambayo yaliyojitokeza, jambo la kwanza kabisa baada ya kufanya dua, alikuja mbio kama vile mtu anayefukuzwa na kitu, akaenda mpaka nyumbani kwa yule mgonjwa, anasema jamani, nisameheni, nisameheni, mimi sirudii tena, nimefanya mabaya, nimemfanyia machawi, nimemdhuru sana huyu ndugu yangu, lakini si nitarudia tena, naomba mnisamehe katika hali za namna kadha.
Naam.
Baada ya kutamka maneno haya, fasara majnunan, basi hapo hapo akachanganyikiwa akili, na kuanzia hapo akawa mwenda wazimu, na watu wa mtaani pale wakanusurika kutokana na shari zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi nusura ikapatikana, yule ndugu yetu akapona, na alhamdulillah mpaka sasa yupo na anadunda na mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora. Wabaya ni wengi na wachawi ni wengi sana sana sana. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dua ni mujarrab sana katika majambo kama haya.
Naam.
Kwa hiyo nawe kama unataka kujiunga miongoni mwa watu 40, basi fursa ndio sasa, wamebakia wachache kabisa kukamilisha hisabu. Allah yu tayari kutufanyia yale tunayotamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, hii ni dua maalum, ni dua ambayo moja kwa moja itakwenda kushambulia, hali kadhalika kutukinga dhidi ya maadui, ikiwa ni uchawi au hasad. Watu tunafanyiwa sana hasad na mambo mazito ambayo ni asiri ambayo sisi mimi na wewe hatuyaoni kwa macho ya kawaida, lakini sasa tunakwambia suluhisho ni dua hii, dua maridhawa, dua ambayo ikiombwa bila shaka matokeo yake huwa ni mepesi mno kuona, na hasa tu akiwa mtu anayekufanyia kwa karibu, bila shaka naye atakuja mbio kama namna alivyokuja bibi huyu kuja kuomba msamaha, hali ya kuwa wewe ulikuwa hutaraji kama ndio huyu ambaye anayekuja kukuomba msamaha katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunakwambia watu wamebaki ni wachache mno katika watu 40, maana yake wanaume 20 na wanawake alikadhalika 20. Kwa hivyo hii ni namba maalum pia, haikuwekwa tu kwamba ni watu 20 kwa 20, isipokuwa ina makadirio maalum na kwa taratibu zake maalum biidhnillah.
20 sahih.
Kwa hivyo nawe ili kuweza kujiunga katika dua hii, jitahidi sana kupata taratibu kwa namba hizo unazoziona, ili nawe uwe ni miongoni mwa watu ambao tutakaoshiriki nao katika dua hii, dua ambayo italenga kutuacha salama, italenga kurejesha furaha, italenga kurejesha afya, hali kadhalika italenga kuturejeshea yale matumaini.
Na mazuri tuliyokuwa tukiyataraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwambia hapa hapa katika mji wa Mombasa ndiyo dua hiyo itafanyika. Wapi? Ni hapa maeneo ya Barsheba ya jirani kabisa na kwa Mwarabu, Mwarabu Store. Kwa hiyo ukifika kwa Mwarabu Store ni rahisi sana kufika hapa tulipo. Kwa hivyo ili kuweza kujiunga, piga simu au tuma message au fika eneo letu hapa la ofisi ilipo, ili uweze kupewa taratibu namna gani mambo yatakuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwambia dua hii wengi wametamani kuipata, wanaipupia, nawe kuwa miongoni mwa watu ambao watakaoipupia na kuipata dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda vizuri kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuyasema haya, tunakwambia tukutane sote siku ya Jumapili ndani ya wiki hii katika ardhi hii ya Mombasa, katika dua hii kubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.